Suala la utoaji huduma lina changamoto zake katika kufikia matakwa ya jamii husika. Si Zanzibar tu, bali sehemu nyingi duniani upatikanaji wa huduma mbalimbali katika maeneo ya nje ya mji unakumbwa na matatizo katika kuwafikia wahitaji wa huduma hizo. Halikuwa jambo la ghafla kwa Shirika la Umeme Zanzibar kuvizindua kwa mara nyingine tena vituo vyake vinavyotoa huduma mikoa ya kaskazini kwa kituo kilichopo Gamba na mkoa wa kusini kwa kituo kilichopo Makunduchi. Vituo hivi kwa kiasi kikubwa vimekuwa vikitoa huduma za dharura pamoja na uuzaji wa umeme tokea kuzinduliwa kwake. Awamu hii vituo hivi vinakusudiwa kutanua huduma zake zaidi mbali na hizo zinazotolewa hivi sasa. Akifafanua baadhi ya marekebisho yanayoendelea kufanyika katika vituo hivyo kwa nyakati tofauti, watendaji wa Shirika la Umeme Zanzibar wanamwelezea meneja mkuu wa shirika hilo juu ya marekebisho yaliyokwisha kufanyika kabla ya kuanza kutoa huduma zake nyingine.
Hayo marekebisho ya awali ya mwanzo yalifanyika, baada ya kufanyika tukaona kwamba hatukufanikiwa.
Kwanza tunarekebisha ofisi ya huyo sana engineer wenyewe pamoja na makazi kwa wale ambao wanakaa shift, especially kwa muda wa usiku. Mwezi mmoja mbele tutakuwa na construction team. Kwa hiyo kuna activity nyingi zitafanyika hapa hapa. Kwa mwakani ningeshauri kuanza kujenga humu sasa, kwa sababu kwa ajili ya kuanza mambo mengi, pengine tukaanza na survey, pengine na vending, ni vyema tukawa tunaanza ofisi kidogo kidogo. Hiyo ni issue ya budget ya mwakani, na sio lazima kujenga lote, ni kuweka basement vizuri, tukakata kwa aluminium, alafu tukaenda kidogo kidogo, kwa sababu kama kuna vuja ni rahisi kufanya repair, kwa sababu sana sana kama tutabadilisha members hizo trusses na
Lakini tusongeshe vizuri nani mbao zile zenyewe zile, lakini sisi tumwekee mazingira mazuri.
haina tatizo.
Kwa sababu nahisi tunasumbua wateja tukisema tunafunga, kwa sababu anaweza katoka mteja Jambiani au anatoka mteja Kizimkazi, wewe umefunga, tofauti na vile vituo vingine kwamba mteja ana option ya kusema ataenda kituo cha karibu yake.
Mara baada ya kuwasikiliza watendaji wa shirika hilo kufuatia ziara yake ya kuangalia maendeleo ya marekebisho ya vituo hivyo, meneja mkuu Shirika la Umeme Zanzibar ZECO alikuwa na haya ya kuzungumza.
Lengo la ziara yangu ni kuangalia utekelezaji wa maagizo ambayo niliwahi kuyatoa mara ya mwisho nilipotembelea katika vituo hivi, lakini vile vile na kujiandaa hivi vituo kwa kuweza kuviimarisha zaidi ya hapa ambapo tulipo sasa. Hivi vituo vya Gamba na Makunduchi sisi tunaita vituo vya zoni. Hapa Gamba ni kituo cha zoni ya kaskazini na Makunduchi ni kituo cha zoni ya kusini. Sasa katika vituo hivi kuna maagizo ambayo nilisema tuyatekeleze ili kuviweka katika mazingira mazuri ya utendaji kazi. Kuna baadhi ya mambo yamefanyika, lakini kuna baadhi ya mambo mengine hayakuweza kutekelezwa. Kwa hiyo still nimewaagiza wasaidizi wangu waweze kuyatekeleza ili mapema mwakani tuweze kuvitumia vile ambavyo tumekusudia. Hivi vituo tumekusudia viweze kujitegemea kwa kila kitu. Kuwe kuna mafundi ambao watakuwa station humu, ambao watakuwa wapo hapa masaa yote na watakuwa wanaweza kufanya kazi kama zile zinavyofanywa kazi na pale kituo kikuu cha ufundi cha pale Saateni. Kwa hiyo na vituo hivi vitakuwa vinajitegemea, vinafanya kazi zote. Hilo ndio lengo la kuangalia maendeleo hayo na vile vile kujitayarisha na hiyo mikakati ambayo tumejiwekea. Kwanza hivi vituo vinavuja, lakini pili vilikuwa vina ukosefu wa maji na ndani ilikuwa vinahitaji marekebisho makubwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa vituo vya majenereta ya umeme hapo awali. Kwa hiyo tumeondokana sasa, tunataka tuvigeuze vituo vya kiofisi na vituo vya kiufundi. Kwa hiyo kuna maagizo tayari yametekelezwa, mfano kama upatikanaji wa maji. Nashukuru Makunduchi maji yapo sasa hivi muda wote, na hapa Gamba maji yapo muda wote. Kwenye marekebisho ya ofisi ndani kuna baadhi imefanywa lakini hazijakamilika. Kwa hiyo hayo ndio nimewataka wayakamilishe kwa haraka iwezekanavyo ili tuweze kuvitumia kwa yale mambo ambayo tumeyapanga.
Vituo vya Gamba na Makunduchi vilijengwa na rais wa kwanza wa Zanzibar mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume mwishoni mwa miaka 1960 kwa lengo la kusambaza umeme katika nyumba za maendeleo zilizojengwa Gamba na Makunduchi. Ujenzi huu ulikuwa ni adhma ya utekelezaji wa ilani ya chama cha ASP ya kuwaletea wananchi wote maendeleo mjini na vijijini, ikiwa ni lengo la mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Vituo vya umeme Gamba na Makunduchi vilianza kutoa huduma miaka ya 1970 mara baada ya kukamilika ujenzi wake. Vituo hivi vilisita kutoa huduma kutokana na uchakavu wa miundombinu yake mnamo miaka ya 1980 hadi pale viliporejeshwa tena kimatumizi na kuanza kutoa huduma mwezi Januari mwaka 2013. Mtazamaji, endelea kuangalia na kufuatilia chaneli yako ya ZECOZanzibar kwa kusubscribe, like kisha comment. ZECO tupo kung'arisha maisha yako.